Kwa hivyo ukiona kama gharama ya SGR iko juu ni kwa sababu ya ile pesa ambayo bwana Tangatanga na wenzake walikula kwa hiyo mradi hiyo. Elewana vizuri? Sasa SGR imekuwa haiwezi kucompete na magari ya kawaida ambayo inabeba shehena kutoka Mombasa mpaka Nairobi. Ndio sababu serikali imeleta sheria mpya kulazimisha watu ati lazima mpaka wapeleke mzigo na SGR. Tunaona vizuri? Sasa mimi nimesema kwa sababu jamaa wale wamekula pesa mingi hapo zaidi, wakahamisha hata services ya bandari wakapeleka Nairobi na huko inland. Tukishika hatamu ya serikali, sio tangatanga, mimi na serikali yangu tutarudisha utendakazi wa bandari hapa hapa Mombasa. Wale ndio waliharibu. Sasa wanasema wanaweza kurekebisha. Hakuna kitu tutarekebisha. Hiyo jamaa anataka kuhadaa na kudanganya wakaji wa Mombasa. Utendakazi wa bandari utarudi hapa Mombasa chini ya serikali Azimio. Pili, wakati hiyo hiyo mimi nilikuja hapa nikaenda na engineers na chopa mpaka kule Dongo Kundu. Hiyo mradi ya Dongo Kundu vile vile mimi ndio nilianzisha. Hata ile barabara mnaona na jengo pande ile yote ilichorwa kama mimi ndio waziri wa barabara na ujenzi. Unaona sawa sawa? Hapo katika Dongo Kundu tunajenga kinaitwa Special Economic Zone, SEZ. Itakuwa kama Guangzhou ya kule China. Hakuna haja tena ya Wakenya kwenda kule Uchina kutafuta bidhaa. Itakuwa inatengenezwa hapa hapa Mombasa. Tunaona vizuri? Tutajenga SEZ hapa Mombasa na tutaleta wale mafadhili wote kutoka ng'ambo, Marekani, Ulaya, Uchina, Ujapani, watajenga viwanda hapo na vijana watapata ajira mingi zaidi huko. Tumeelewana vizuri? Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Sasa tumesema vile vile ati hapa Mombasa kutakuwa tourist resort zone hapa. Tourist city Mombasa, ingine Lamu, ingine kule Isiolo na Lake Turkana. Alafu SEZ Mombasa, moja Lamu, moja Kisumu. Tumeelewana vizuri? Hiyo itamaliza mambo ya ukosefu wa kazi kwa vijana hapa hapa katika eneo ya Pwani.